Kama mnavyoona vijana wako katika kungoja biriani yao wapate tabaruk, waendelee katika kuruka machomo hapa na kufurahi. Kwa hakika mkitaka kuwapata vijana wafateni kwenye sports activities, hapo ndo mtawapata vijana, mtaweza kuwapa dawa mbili tatu inshallah kabisa. Vijana mkawekea sports activities mtawapata tu, mipira, kuogelea, basketball pia tunaweza kuintroduce pale Makadara kuna basketball court. Kuna mtu alikuwa kwa maspray ya Mumbarama. Umeogelea? Kuanzia Fort. Watazamaji wetu wapendwa, mnavyoona hapa tuko na timu yetu ya medical wanasaidia swimmers wetu hapa. Tuambie umepatikana na nini njiani?
Mbana na jeli, na jeli huko maji kushindana nayo, changamoto tu ya baharini kama kawaida tu.
Aha. Naam, watazamaji wetu wapendwa, kama mnavyoona tuko na Community 911 wameungana na sisi katika event yetu ya leo kama first aiders wetu, na mnaona kazi wanaoifanya. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri inshallah.
Amin. Patie muulize. Yaani kuna watu wasema hamna safety hapa na nyinyi mko hapa.
Utatupa
No, hii ni first time yetu na tuliona kwamba like vile tunaitwa Community 911, si tuko hapa kusaidia community kwa sababu community zetu kuna baadhi ya mambo ambayo tujui. We have good swimmers, we have everything, but zile njia za kupambana na some of these attacks ama injuries tunapata kwa maji, wengine wetu hawajui. So we are here to help and make sure that our swimmers are safe na even attending to the injuries. Some injuries tukiziacha muda mrefu zinakuja zinakuwa shida ya like lifetime. Ni kama vile kucheza mpira, usipotibu ile injury pale pale inakuja inakuwa lifetime injury yako, na inaweza kustop even pia kufanya kuobserve talent yako kama ni ya kuogelea ama kule ambako mahali waenda. Sasa tunajaribu kuavoid vitu kama hivyo kufanyika by attending to the injuries immediately na pia kuwafundisha fundisha jamii yetu mambo mengine, labda waweza vitu zingine waweza jikuta umefika hospitali kumbe ni kitu ambacho ungeweza kukiattend kama ungekuwa na ile information na ikakusaidia kusave pesa na at the same time pia kusave maisha yako.
Asante sana.
Shukran. Hii ndo kazi wanaoifanya kwa kujitolea kwao, tunawashukuru sana kwa kuungana na sisi.
Karibuni sana.
Salamu alaykum.
Salam.
Chukua, mzee amemaliza.
Ah.
61 years old amemaliza.
Waambie, waambie
61 years old.
Eh.
wewe
Unawapa ujumbe gani wazee wenzako ambao wako majumbani hivi sasa?
Mimi nawapa jumbe kwa wazee, msibabaikeni, msikaeni nyumbani, tokezeni bahari ya watu wa pwani, muje.
Wewe umemaliza na uko how old?
Mimi nimemaliza, nashukuru. 61.
Mashallah.
Nashukuru. I finish.
Jazakallahu khair. Thank you so much for being with us. Aya wazee, kazi kwenu. Mzee mwenzenu ameswim kutoka Fort Jesus mpaka Chuda Alishan.
Jomba tena huo kidogo atupatie.
Habibu, utatupa experience yako ya kuswim kutoka Fort Jesus hadi hapa.
Tunashukuru sana kwa zoezi hili, kwa vijana, kwa wazee waliojitolea, eh? Manake si mtani, mahali ambapo unapoogelea hakuna mtu ambaye yuweza kukuokoa bali we mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawaombea sana wale waliohudhuria, wale waliochangia zoezi hili, waliojitolea kwa kila hali na mali. Mungu awajalie kila laheri kwa jamii Islamu, na mimi sisi ambaye tuliogelea, Mungu atupe nguvu tujitolee kama hili tulilolipata, tukajitolea kama hivi kuvunja mambo yetu, kujitolea mahali kama hapa inshallah. Shukran kwa jazakumullahu khair.
Afwan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.